Kwamba nikiwa na wafadhili wetu wa Botnar Foundation ambao mwakilishi wao ni Dr. Hassani Mshinda, tumefanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa na taasisi ya Botnar Foundation kutoka nchini Uswisi, Switzerland. Kipekee kwa niaba ya wakazi wa Tanga tunapenda kumshukuru na kuwapongeza Botnar Foundation kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuboresha miundombinu kwa wakazi wa Tanga, lakini hususan kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi katika jiji la Tanga. Tumeona miradi ya uvuvi, tumeona miradi ya kuwawezesha vijana kiuchumi hususan katika kilimo, ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki, lakini tumeona mradi wa usalama barabarani hususan kwa watoto wetu wa shule, na sasa hivi tumeona mradi huu mzuri wa kupendezesha na kurembesha jiji la Tanga, ambapo Tanga na sisi tunakuwa na forodhani nzuri kama ya Zanzibar inayovutia, inayopendeza. Kwa hiyo nikiwa mwakilishi wa wananchi wa Tanga, nawashukuru sana Botnar Foundation kwa kuunga mkono jitihada zetu. Kwa kweli kazi yao ni njema, kazi yao ni nzuri, wamewekeza hadi sasa bilioni 7 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo kubwa kwa kweli mimi ni kuwaomba wadau hawa wa Botnar Foundation kuendelea kushirikiana nasi. Bado changamoto za wanatanga ni nyingi, serikali tunajitahidi, lakini sasa hivi tunahitaji pia kuendeleza ubia wa kuboresha masuala mbalimbali au kuboresha maisha ya wakazi wa Tanga. Kubwa ni waombe wanatanga hususan kwenye eneo hili zuri la Forodhani kuhakikisha kwamba tunalitunza eneo hili, lakini namwamini sana mstahiki meya Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow pamoja na baraza la madiwani kwamba tutaweka utaratibu au management mzuri ya kuweza kusimamia eneo hili. Tumeona wenyewe eneo ni zuri sana, hatutaki baada ya miezi miwili mitatu limeanza kuwa halitamaniki, vyoo vinakuwa vichafu, uchafu kila sehemu. Kwa mimi naamini tutapata mtu mzuri wa kusimamia na kuendesha eneo hili, kwa sababu Mheshimiwa mstahiki meya Shiloow amefanya kazi kubwa na nzuri. Mwisho nishukuru sana watumishi wa halmashauri ya jiji la Tanga pamoja na Botnar Foundation na washirika wengine ambao wametekeleza miradi hii. Kwa kweli miradi yote niliyotembelea ni mizuri, zipo changamoto mbili tatu, lakini ndio maana tumeomba awamu ya pili ya Botnar Foundation kufadhili miradi, basi tuendeleze miradi ile ambayo tumeifadhili na tusiende kwenye miradi mingine mipya, lakini kwanza tuimarishe hii miradi ambayo imefadhiliwa au tumeianzisha. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema, asante sana Botnar Foundation kwa kutuunga mkono. Tanga inapendeza, Tanga inang'ara, na hii ndio Tanga ambayo tulikuwa tunaitaka. Isiwe tu tunasema Tanga jiji la mahaba na ukarimu, lakini mimi wakati wa kampeni nikasema mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Haya ndiyo maendeleo ambayo tunataka kuyaona katika jiji letu la Tanga. Nipongeze wadau wote ambao wametekeleza miradi hii, kwa kweli wamefanya kazi nzuri, tunafurahi sana.
Kilimo cha mwani kina tija kubwa sana, na kusema ukweli tayari wale wakulima wetu wameanza kuvuna na kuona tija ambayo wanaipata. Lakini vile vile tunategemea kuanzia mwezi ujao tutaanza kuvuna matango bahari ambayo tuliyapandikiza mwezi Januari. Kwa hiyo kwa Tanga jiji tayari tuna mashamba 10 ya matango bahari na tunategemea mwezi ujao kuanza kuvuna kwenye hayo mashamba.
Nikimsikiliza mtaalamu afisa uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa kweli tunapaswa kulikumbatia zao la mwani kwa sababu ni zao ambalo kwanza kilimo chake sio kigumu zaidi, lakini kubwa ni zao ambalo lina faida kubwa. Kwa hiyo mimi kama mbunge nitashirikiana na wadau wetu Botnar Foundation na Wizara ya Kilimo na ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha tunaendeleza kilimo, ni kilimo? Tunaendeleza kilimo cha mwani, na kubwa mimi nimeliona kwanza ni kuwapa elimu na ujuzi wananchi hususan wanawake. Tumeona wanawake wanafanya vizuri, lakini la pili ni kuhakikisha tunawapa vitendea kazi ambavyo vitawasaidia kufanya vizuri kilimo cha mwani, na tatu kutafuta masoko. Na hivi ninavyosema, kesho nina wadau wanatoka Korea wanakuja kunitembelea, nimewaalika Wanakuja Tanga, lengo ni kuona na wenyewe watachangia vipi kilimo cha mwani. Kwa kweli kama mbunge nataka kujipa kazi maalumu ya kupromoti mazao makubwa matatu Tanga mjini, kwamba tunataka mwambao wa Tanga uwe ni maarufu kwanza kwa kuzalisha mwani, pili majongoo bahari, na tatu kunenepesha kaa. Kwa haya mazao matatu tulikuwa tunafanya sana samaki, lakini mimi kama mbunge nimeamua kuteki interest baada ya kumsikia mtaalamu na baada ya kusikia kwamba tunaweza tukawezesha watu wengi kupata kipato kama tutawekeza kwenye uchumi wa bluu. Tunaona wenzetu wa Zanzibar wanavyofanya vizuri. Kwa hiyo kubwa pia natafuta kiwanda cha mwani ili tukiweke katika jiji letu la Tanga ili tuhamasishe watu wengi kulima zao hili la mwani. Kwa hiyo tumeona changamoto lakini tutazifanyia kazi, na nimeshamuomba Botnar Foundation watusaidie tuendeleze zao la mwani Tanga. Sisi kwa kweli hatulimi katani, hatulimi, sisi sio wakulima, lakini kazi yetu kubwa ni uvuvi. Kwa hiyo naamini kabisa tuna kila sababu na nguvu na fursa za kulima mwani. Niwaombe tu wananchi wa Tanga tusikate tamaa mapema, tujitume, mwani utalipa, mwani unalipa.
Shukuru sana ushirikiano ambao tunaopata kutoka kwa halmashauri ya jiji ikiongozwa na meya, pamoja na support kubwa tunaipata kutoka kwa mbunge wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kama alivyosema tangu mwanzo kwamba ushirikiano huu tumeuanza siku nyingi, tuanza pamoja kwenye tukiwa Wizara ya Afya, lakini baadaye tukaona kwamba kwa juhudi zake yeye akajaribu akatushauri kwamba tuje katika kuwekeza katika jiji la Tanga, na hii ni hatua ya kwanza. Hii ni kazi iliyofanywa kwa muda wa miaka 2.5 tu, lakini tutegemea kwamba tutaweza kuweza kuendelea kwa muda mwingi zaidi. Kama mnavyoona tumeshaanza matayarisho ya kutengeneza kule Beth Club. Kwa hivyo hatua nyingine baada ya hii tutakuwa na Beth Club na miradi mingine mingi ambayo inalenga kuwasaidia zaidi vijana, kuwawezesha vijana ili waweze kuchangia vizuri katika maendeleo yao binafsi na maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Hii ni moja ya fursa kubwa sana. Wanapokuja wawekezaji wanasaidia maendeleo na vitu vingine na kukuza uchumi wetu. Lakini pia namba mbili, tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu kwa kuunganisha hii connection. Hawa Botnar wangeenda miji mingine, wangeenda kuna wabunge zaidi ya 300, lakini kupitia connection yao na mahusiano mazuri wameweza kutengeneza hiyo bondi, hatimaye tunawaona hapa Tanga. Kwa hiyo nimpongeze sana mbunge wetu kwa hilo. Lakini mwisho pia niwaombe halmashauri yetu ya jiji la Tanga, hawa wafadhili Botnar wametuletea vitu, tunaona uwekezaji ambao wamefanya na katika miradi mingine ambayo tumetembea. Ni jukumu lao kama halmashauri kuhakikisha wanailinda ili inadumu muda mrefu, isiishie tu ni kitu uwekezaji uliofanyika huu na baada ya muda mchache haionekani. Na hili ni jukumu letu na sisi wananchi wote kuhakikisha tunatunza vitu hivi ambavyo vinatusaidia. Mwisho niseme Chama cha Mapinduzi tumefurahi sana na tumeona jinsi kazi inavyoendelea, na tunaahidi kuendelea kusimamia ilani yetu na kuisimamia serikali ili endelee kutekeleza kazi hizi.